Wiki hii kutoka ughaibuni tunaangazia uchaguzi wa rais nchini Chad. Zoezi la kuhesabu kura nchini Chad linaendelea baada ya kufanyika kwa uchaguzi wa rais Jumatatu wiki hii ambao unatarajiwa kuhitimisha miaka 3 ya utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo. Kiongozi wa sasa wa kijeshi Mahamat Idriss Deby anawania kuchaguliwa kuwa rais wa taifa hilo baada ya kuitawala Chad kwa miaka 3 tangu Aprili mwaka 2021 alipoingia madarakani kufuatia mauaji ya babake Idriss Deby aliyekuwa rais. Mpinzani wake mkuu ni waziri mkuu wa sasa Success Masra ambaye ameahidi mageuzi makubwa iwapo atashinda uchaguzi huu. Uchaguzi huu umefanyika baada ya Marekani kuondoa vikosi vyake vya kijeshi nchini humo mwezi uliopita, huku Marekani ikisema kuwa itafanya tathmini ya operesheni za kiusalama kwenye taifa hilo baada ya uchaguzi. Matokeo kamili yanatarajiwa kutolewa ifikapo mwezi Juni tarehe 5.